Leo iko very low, watu wanakuja wachache na watu ni kama wengine hata wajui kenye inaendelea. So next time at least watu wafanye advertisement ndo watu wajue ya kwamba unapiga kura ndo watu wakuje. Up to leo watu 7. Yeah. Saa 2 hadi saa hii ni saa 6. Kama party leader wa UDA, at least next time watu wakikuja kuvote wajue ya kwamba watu wanapaswa kuvote kwa polling station ndo wajitokeze kwa wingi. Na sahii kama sahii naambiwa kuna mahali kama huko side za Burat iko error, hata nini zao hazifanyi tablet, so hata hakuna mtu mmoja amevote.
Na piga kura polling station ya Waso. Turnout yetu ya hapa polling station ya Waso iko very poor. First and foremost ni kwa tunaweza tukasema ni kwa sababu kitu ya kwanza hatukufanya mobilization hene, kwa sababu unaenda unajaribu kumobilize watu wanakuambia na nini, tutaacha kazi yetu tukupigie tupate nini? Unaona hawataki kwa sababu kila mtu ako shughuli za hapa na pale kwa sababu ya ile shinda tuko naye. So the turnout is very poor.
My name is James Maina. Mimi ni returning officer wa Wabera Primary UDA grassroots election. Leo tuliamka leo asubuhi tukafungua kituo na there has been a very low turnout. Tulifungua saa 2 but up to now ni saa 6 na only 7 voters ndio wamepiga kura. So vile naona next time election kama hii ikuwa advertised, watu wakuwe sensitized ndio wapige kura, wajitokeze wapige kura. Watu hawakufanyiwa civic education, waambiwe, waelezwe mambo umuhimu wa kupigia party kama tu UDA and the other parties kura. Ndio maana hawakujitokeza. Kitu kingine, watu wengine wako kazi zao, wanauliza nikikuja kupiga kura nitapata nini? Nitafunga kazi yangu nikuje nipige kura? So hiyo ndio reason, ndio maana watu hawajakuja sana.
Naitwa Marystella Nkui Mugambi. Mimi ni candidate nawania kiti ya farmer ya wakulima. Si tulipata message jana, lakini mbeleni tulikuwa tuna mobilize watu ndio wakuje watupigie kura, lakini kwa saa hii ni wachache wamekuja, mtu anapiga anaenda, lakini shida iko mahali moja. Hii chama haijatoa mobilization ile tunaweza patia mtu. Kuna mtu anataka transport, lakini kwa sababu mtu hana transport hajaweza kuja, kwa sababu mahali ingine unataka pikipiki, lakini hana pesa ya pikipiki, anataka kukuja kuvote, lakini kwa sababu hajapata transport ndiye akakataa kukuja kuvote. Lakini kwa saa hii tunatarajia tu by saa ingine ifike saa 11 watu watakuja, watakuwa wameingia. Sisi kama candidates hakuna mtu hajajipanga, tulikuwa tumefanya mobilization, lakini kwa sababu ya kukosa facilitations ndio unaona ndio shida iko, kwa sababu hatuwezi lipia watu, hakuna kitu sisi tumepata kama candidates, na bado tumeregister na pesa, si ati tumeregister bure, tumeregister na pesa, lakini facilitation hakuna. Hiyo ndio sasa imeangusha hii chama Isiolo.
Titus Kainguri. Mimi ni returning officer Isiolo Boys, na kwa sasa wale watu wamekuja kupiga kura tumepokea watu saba mpaka kwa sasa, lakini bado tunangojea wengi, labda maybe kabla muda uishe watakuwa wamefika wengi.
Pata information late, message inawakujia late. So lakini tunatarajia by saa 11 watakuwa watu wamefika wote kwa jumla. Wengine wamepata message late, wengine ni wamama wako nyumbani wanapika, wengine ni vijana bodaboda. So kama sisi naye wenye tulikuwa tumeregister watu na tumeambiwa wakuje, wengine tukiongea nao kwa communication tunaona wanasema wanakuja, watakuja kupiga kura baadaye kwa saa 8. So baada ya saa 8 ndo tunatarajia watu wengi sana.